So Bayo, kwa muda mrefu sana umekuwa Zanzibar kwa miaka mingapi sasa hivi?
Yeah. Zanzibar sasa hivi mwaka sasa ndio nimemaliza mwaka hivi majuzi.
Unafanya nini Zanzibar?
Mi nafanya kazi na shirika inaitwa VSO, kwa hiyo tuna mradi wetu unaitwa Vijana na Ajira. Tuna brand yetu kule tunaita Zanzi Jobs. Ndio kitu kikubwa tunakifanya ku connect makampuni mbalimbali pamoja na vijana wale wanaokuwa wanatafuta ajira especially kutoka kwenye vyuo vya ufundi. Kama unavyojua Zanzibar kuna oil and gas kule. Kwa hiyo katika kuandaa vijana ili waweze kuparticipate vizuri kwenye oil and gas, lazima ufocus kwenye wale ambao wanakuwa kwenye kama hivyo vyuo vya ufundi, kwa maana ya kwamba wale utapata watu wa welding, utapata wa nini, na wale ambao wanaweza kushiriki kwenye construction phase ya hiyo plant yenyewe ya mambo ya oil.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So wakati unafanya kazi hiyo, umekuwa ukijaribu jaribu pia kurudi kwenye muziki sababu tunafahamu wewe ni rapper, ni msanii wa dancehall, unafanya aina nyingi sana ya muziki.
Yeah. Yeah. Vitu vya, yeah, true.
Umeweza kuendelea na muziki bila kuathiri kazi, na hivi karibuni unajifahamu ulitoa rhythm yako.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ni kweli hivi kwa hivi karibuni ndio focus kubwa imekuwepo kwenye muziki. Lakini ipo kipindi za nyuma nilikuwa ni low sana, labda sana sana unakuta kuna kitu fulani cha sisi wenyewe kazini na nini, na tunaimba pale, unaimba na nini, wanajua wote kwamba nafanya muziki na wanajua hata kazi yangu ya nyuma, lakini wanajua kwamba siko na focus kwamba kihivyo kwenye muziki. Sasa kwenye hilo swali kwamba kama inaharibu kazi au vipi? Kiukweli kwa sasa hivi vile nimeanza kutoa hiyo rhythm na nini na zile harakati kama nataka kuzifanya sana hivi kiasi fulani hivi na unaona kabisa hivi hapa nisipoangalia hapa naweza nikalazimika kushika kimoja na kuacha kingine, lakini si mbaya, ni kitu ambacho unaweza ukabalance.
Yeah. Ah.
Ni vile tu utatengeneza muda wako vizuri. Labda tu challenge ni kwamba niko Zanzibar, kwa kule kidogo na industry imekaa vizuri huku zaidi ya kule, hicho tu, lakini vinginevyo nafikiri naweza nikabalance.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
So plan yako ni nini sasa kwenye muziki? Baada ya kutoa ile kazi ambayo nafahamu haikuwa official sana, au sio?
Yeah. Haikuwa official kihivyo, yeah.
Ilikuwa inaitwa Nielewe, ambayo ni style ya reggae.
Yeah. Inaitwa Nielewe. Ni style ya reggae. Nimechukua rhythm tu nikapita mle.
Sawa sawa. So lini unarudi official?
Kurudi official nafikiri hivi karibuni sana, pengine ndani ya mwezi huu wa 11 baada ya hizi mambo za election, ndio nitafanya hiyo kazi. Kuna kazi ambayo nimeifanya, hiyo iko very serious. Nimefanya, ina maana tumekuanzia mdundo tumeutengeneza idea na kuimba na kila kitu. Tofauti na ile ambayo ilikuwa ni rhythm ambayo ina exist tayari. Hii kazi nimeifanya kwa Mesen Selekta, nafikiri mwezi wa 11 officially mimi nitakuwa nafanya kama coming back. Lakini sipendi pia kusema kwamba officially coming back, kwa sababu unajua sometimes unaweza hivi vitu ambavyo unavifanya hivyo hivyo tu kama sio official kihivyo ndio unaweza ukakuta ndio kinafanya vizuri.
Yeah, kweli kweli.
Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba nitakuwa kunaendelea na kazi yangu huko na muziki nafanya hivyo lakini labda nisite kwa sababu official inakuwa pengine na vitu vingi sana ndani yake.
Au sio?
Yeah, kwanza labda management nini na nini.
Yeah, kweli kweli. Zanzibar kimuziki vipi?
Zanzibar, muziki wa Zanzibar kwa ujumla.
Eh.
Muziki wa Zanzibar ni mzuri na kule mimi naona sana wanapiga tu muziki ya huku. Yaani nikiangalia zile radio station za kule Zanzibar ninavyozijua, tofauti tu na kule kuwa kuna maisha na culture yake ya kule, kwa maana ya kwamba hapa ukienda zile kwa mfano sehemu nyingi za starehe na nini, yani kitu kinaitwa taarab, especially ile old taarab ile, yani ni I say ni kitu chao kwa kweli.
Oh, okay. Ah, yeah. Mm. Ah.
Yani mimi mwenyewe nishajikuta sasa nishazoea kwa sababu ilikuwa ni maisha tofauti, unajua nilipotoka huko. Lakini kama umeenda umekaa sehemu labda unapata drink na nini, tofauti labda na zile hoteli za kitalii.
Eh. Eh.
Sehemu nyingi ukifika, yani wanakuwa na ile mtu wao mmoja pale, alafu wanapenda sana live music. Kwa unakuta mtu wao sehemu chake cha mashairi pale, anakupa zile maswaga za kana vitu kama hivyo, unajua zile.
Ah, okay.
Kwa kule ndio kacha kubwa kule, lakini nikiangalia kwenye upande labda wa media na nini kwa ujumla, miziki huko inapigwa sana kwa sababu Zanzibar pia ni sehemu, ni kitovu cha utalii, kwa hiyo ni heritage site, kwa hiyo ina wageni wengi sana wanaingia wanatoka.
Okay.
Kwa hiyo kuna miziki aina nyingi, lakini ya sana ni taarab.
Au sio? Sasa mwisho kabisa, muziki wa Tanzania unaonaje? Anakuuliza hivyo kwa sababu wewe kidogo elimu unayo, una mtazamo tofauti kidogo, unaangalia muziki katika tafsiri tofauti kidogo na mtu wa kawaida. Muziki wa Tanzania wewe kama wewe unaona tumefika hatua ipi?
Aisee kubwa. Yaani mziki wa Tanzania kwa kweli kule ulikotoka na hapa ulipo, aisee ni hatua kubwa sana. Na nitumie pia nafasi hii kuwapa big up sana kwa sababu hiki kitu akijafika hapa kwamba kama nightmare. Ni kweli imeanza siku nyingi, kuna watu wengi wameanza siku nyingi kama kina AY wale wote wameanza struggle zile siku nyingi, wakaibuka watu wengine.
Waka pick up from there, afu yani ndo wanazidi kupeperusha bendera kama Diamond Platnumz. Nafikiri kila mtu anajua anachokifanya ni kikubwa sana. Watu kama wakina Vanessa Mdee au Navy Kenzo, yani wote unajua, naona watu kila mtu sasa amekaa na kwa kuangalia mziki kwa macho ya kimataifa, ambao ni kitu kizuri. Sasa katika hao watatu ambao nimewataja, nimewakumbuka kwa haraka, it doesn't mean kwamba ndo hao tu, lakini kuna kundi kubwa pia nyuma yake, kubwa sana la watu ambao pia wanaangalia vile, kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanatafuta zile linki, labda ambacho naweza kinajua makini sasa kumtaja huyo jamaa. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu ambacho ni kikubwa, mziki unakuwa sana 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 sana. Labda kitu ambacho nitaomba, kwa sababu kuna watu wengine pia wapo wanaweza, lakini hamna kitu kikubwa kama connection ama network. Kama hawa watu wanaotoboa wawe willing pia kushare hizo hiyo, japo sometimes huwezi kuuza nani yako yote, kwa sababu vitu vingine bana, mtu anaona kabisa hii ni aso yangu mimi ni nini, au nimpe mtu kilaini tu eti na yeye apite mle mle, haiwezekani.
Alafu nimpe kilaini tu. Kibinadamu kuna kitu fulani.
Ni kitu fulani kama ya human nature. Kwa hiyo cha msingi ni yeah, kuna vile connection fulani ndio unaweza ukashare, kwa sababu unaona watu wanakuja, unaona hata Belle 9 naye nyimbo yake imechezwa Trace na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mziki bwana unakuwa sana, mziki wa kibongo aisee unakuwa yani.
Awesome.
Unakuwa sana. Nafikiri kama yeah, yani kama ilikuwa ni geji fulani ya tuseme half half huku chini half huku kuanza kukua, nafikiri labda hiyo half ya kuanza kukua tumeshavuka, labda tuko sasa kwenye 60 kwenda mpaka 100 huko.
Sasa bana fresh sana.
Yeah.
Yeah.
Nashukuru.
Yeah, nadhani tumemaliza bwana Bayo.
Tumemaliza. Au sio?